Jinsi upendavyo. Maneno atakayoyanena Baba yasije yakapita tu, bali yakaingia ndani mwetu na sisi tukaweze kuyatumia sawa sawa. Baba, tunakuhitaji muda na wakati huu, tunaanza na wewe na tukapate kumaliza pamoja na wewe, na tunakuhitaji muda na wakati huu, ututie nguvu Baba, mtie mtumishi wako nguvu, atakayenena sio yeye bali ni wewe Yesu Kristo kwa ndani mwake. Baba, mtumie, mtie nguvu Baba, atulishe neno hili Baba, na tutakapotoka hapa Baba, tukatoke tukichuma kitu kimoja ndani yetu na tukipate kutuongoza katika maisha yetu. Basi Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu, tunamkaribisha muda na wakati huu. Asante Mungu wetu, tunapiga asante na shukrani katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen, amen.
Amen.
Tunaweza kukutana na wakati mtumishi wa Mungu anapita mbele. Papa iko na 40 minutes yake paske tutabakia na 20 minutes ili tutaongea mwisho. Na wakati mtumishi wa Mungu yuko anapita, piga kwa tu mikono katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mikono katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Unaweza kusema Yesu ni Bwana.
Yesu ni
Bwana.
Bwana ni mkubwa na Bwana ni mwema tena zaidi.
Amen.
Sema tena Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Okay, merci beaucoup. Ni wakati mzuri kabisa. Mimi napenda mtu mwapige kwa kwanza kikelekele juu ya sifa na utukufu ya Mungu. Merci beaucoup. Bwana atuwezeshe na Bwana atupe tena neema.
Amen.
Kwa siku ya leo ni wakati mzuri kabisa, ile inakuwa ya neema kwako na inakuwa wakati ya ufungulivu wako. Sikia nikwambie, balifanya makosa kwa kukuacha leo kusikia neno la Bwana. Maandiko inasema walilia kwa wa milele na wa milele alibatumia neno lake, na neno lake lilibaacha huru, na neno lake lilibafungula. Kitu balifanya, balikosea kwa kukufanya leo utembee na utembelee jina la Yesu. Maandiko nasema heri miguu inayotembea habari njema imebarikiwa. Bwana atubariki tena.
Amen.
Nilikwambia uko wa heri juu ya nini? Leo Mungu ama Yesu, Bwana Yesu alikuja kuvunja kila hukumu ilikuwa juu ya maisha yetu. Sima yetu ya leo ni kuzimisha na kuharibu kila hukumu inayoishi juu yetu. Kuna watu wanaoishi kwa kuwaona, tutawatazama tunasema beko sawa, tutasema banatembea mzuri, tutasema beko benye kubarikiwa, Na nabii atatabiri, lakini unabii uko na ikala juu ya laana, unabii uko na ikala juu ya mikoshi, na unabii uko na ikala juu ya vifungo. Bwana tubariki tena.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo tutasoma kwa Mwanzo ili Bwana atuwezeshe tena. Mwanzo sura yake ya 38 mstari wake wa kwanza utashuka. Unaweza kuishia pale unapendea, hata kufika kwa 30 hakuna shida, lakini mimi nitasoma kwa kuruka, ila nitakwambia Bwana atatuwezesha. Nasoma katika kitabu cha Mwanzo, Genèse chapitre 1 et Genèse chapitre 38 verset 1 jusqu'à 30 utafikisha, lakini tutasoma tu kipande. Maandiko kasema hivi: ilikuwa wakati ule Yuda akashuka toka kwa ndugu zake akaingia kwa Mwadulamu mmoja jina lake Hira. Yuda akaona binti pale ya Mkanana mmoja jina lake Sua, akamtwaa akalala pamoja naye, akachukua mimba, akazaa mwana, akaita jina lake Eri. Akachukua mimba tena akazaa mwana, akaita jina lake Onamu. Akazaa mwana tena akaita jina lake Sela. Asema na ilikuwa kwa Kezibu wakati alipomzaa Yuda akatwaa mke wa Eri mzaliwa wake wa kwanza, jina lake lilikuwa Tamari. Set, nafika mset. Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mubaya kwa macho ya Bwana. Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onamu, ingia kwa mke wa ndugu yako na fanya kazi ya ndugu ya mume wa kwake, umnyanyulie ndugu yako uzao. Onamu akachukua ya kama uzao hautakuwa wa kwake. Na ilikuwa wakati alipoingia kwa mke wa ndugu yake akaipoteza chini asipate ndugu yake uzao. Na kitu asema kitu hiki alichofanya kilikuwa kibaya machoni pa Bwana, machoni pa Bwana, akamuua vile vile. Yuda akamwambia Tamari mkwe wake, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Sela mwana wangu atakapopata nguvu, kwa maana alisema asife kama ndugu zake. Tamari akakwenda akakaa nyumbani mwa baba yake. Bwana atubariki tena.
Amen.
Naishia hapa, lakini nitakwambia historia yote kwa urefu, nitakufasiria na Bwana atatuwezesha. Maandiko inasema hivi: wakati Yuda alipotoka kwa baba yake akajitembeza na akatembea pembeni ya Kanani, na kwa ile fasi kwa Mwadulamu alichukua mtoto mwa mwanamke, na wakati alimubeba akazaa naye watoto watatu. Wakati alizaa naye watoto watatu, alimpatia ule mtoto wa kwanza akampatia bibi, na bibi alikufa. Wa pili akaingia akampiana naye alikufa. Yuda akasema, kwa hii fasi kitu nitafanya, huyu mtoto yangu wa mwisho akiingia kwake naye atakufa. Kumbe cha msingi nimwepushe asikufe. Lakini akamwambia, we rudia kwa mama yako, wendo kakae kwenu, na kisha kukaa kwenu hapo, siku huyo atakomaa, nitakuletea, atakuwa wako, atakuwa bwana yako. Na ule Tamari aliitika, akarudia kwa baba yake. Sasa sikia nikwambie, nilikuishia pale. Maandiko nashuhudia wakati Tamari alirudia kwao, alisikia ule mtoto ulitakiwa upewe kama mume amekomaa, na wakati amekomaa hawakukuletea naye, balipatia mtu mwingine. Acha nikwambie, nitasema vitu viwili kwa hii fasi.
Huyu Tamari nitamfananisha na shetani. Bwana atubariki tena.
Amen.
Na huyu Yuda nitafananisha na wewe mwenipikala hapa, ili Bwana atufanikishe na tuweze tutoke mu ile hukumu, kwa sababu Bwana alikuja kuzimisha hukumu ilikuwa kwa maisha yetu. Sikia nikwambie, wakati Tamari alisikia kwamba mimi bananima kitu changu, haki yangu hawakunipatia, akukaa kimya. Alitafuta njia juu na chini mpaka apokee kile kinachomstahili, mpaka akiishi kile kinachomstahili. Shetani ukimchokoza, hata kupita miaka 10, kupita miaka ngapi, atajilipia kwa kitu mlichoagana naye kama ukukivunja. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kile tunachoishi mara mingi sio utumwa wa kuonewa sana, lakini ni utumwa unaoingia kupitia matendo inayoitika kwenye maisha yetu, inayotoka kwenye vizazi vyetu.
Amen.
Utakuta batu kizazi abazalaki, utajiuliza ilitoka wapi? Ni sheria na misingi, hukumu iko ndani ya kizazi.
Amina.
Na kuko mtu alifanya agano ndani ya kambi ya giza na shetani anaifuatilia. Tunakuwa kwa baba tuue balozi, tunaua, tunakanyanga balozi, tulishauaka balozi wote na sheria. Lakini ile sheria kama iko naishi, iko tatizo. Mlozi anaweza akakuwa iko naishi, kama sheria ilishakufa hawezi kufanya kazi tena. Kile kinatushinda ni kwa sababu tunatumikia kuua kile tukunaona, lakini hatutumikie kujua juu ya nini tunafungwa na juu ya nini tunateseka.
Amina.
Ukitambua hautarudia na hautaishi mtumwa wako. Bwana tubariki tena.
Amen.
Yesu alikuya kutufungula, hakuya kufanya mizana shida. Maandiko ikasema Tamari ni mwanamke, lakini na huyu mwanamke akajisema siwezi kuishi mtumwa, kuikala kunyumba yetu nikiwa mjane, nitatoka mpaka nitimize niishi haki yangu. Huyu Yuda alikuwa ni mfalme wa fasi na alikuwa mwenye kuheshimika sana. Wakati ile Yuda alianza kwenda kwa mashamba yake na kwenda enda angalie kondoo zake, asema ile wakati Tamari alimuteka. Wakati Tamari alimuteka, alivula vile vya nani vya kuishi kama mjane, akavala vya bukahaba. Wakati alivala vya bukahaba, akasimama akaikala navyo kunjia kule ulianza kupitia Yuda. Maandiko yanashuhudia wakati Yuda alimuona pale pale aligusiwa, akasema mwanamke gani mzuri huyu anaikala hapa, na mimi mfalme niko natembea hivi, ndio bali wanatustahili shieni hapa. Wakati alipoona vile, akasema siwezi kumwacha. Alimchukua na akaenda naye, akamwambia wafanyakazi yake, mnichunge hapa. Na wakati alienda naye akamaliza kazi yake, akaenda tena kwa mashamba. Lakini wakati alipomaliza kazi, mwanamke akamwambia utanilipa nini? Sikia nikwambie, shetani anatutekaka, tunakamatika mteko yake kwa sababu kuna hatia inayotuita. Kama kuna hatia inayokuita, shetani hawezi kukukamata. Atakusola na atashindwa gisi ya kukukamata. Kuna watu bengine tangu alisalikaka, kuna magonjwa yote itapita mfamilia haitamgusaka. Kuna vita itatembea mfamilia haitamgusaka. Anasemaga shiwa madamu ya nguvu sana, lakini wewe tangu unaanza kuwa baba tena baba jibu wewe uko nayo yeye ubaki. Jua wewe kuko sheria inayokufunga, unakamatikaka mwile mteko kwa sababu inakuitaka bajina ile wanakujua. Sisi huku tunakuitaka jina nyingine, mimi ukifika mgiza wanakuita jina nyingine. Sasa kisha ndo hapa tukiona hapa tunavunja baba tunapoma, tuangalie juu ya nini huko naitika. Acha nikupatie ushuhuda. Wakati mimi naanza kazi ya Mungu, mimi naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba, najikuta mahatua haiongezeki, neema haipandi. Nikasema Mungu, Ni nini hiki kitu kiko hapa? Lakini nilianza kusikia sauti. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Huko sauti nilikuwa nasikia na iko naniita mjina ya kwetu. Wakati niko nasikia ile jina wanaita, bana nasikia na ile sauti mwenye kuniita niko namsikia na mjua. Wakati nilisikia nikasema hii sauti haitanizuia mimi kuendelea. Kuanzia leo hii sauti naikemea. Nikaanza kufanya kama nasikia anaita ile jina, mimi namkemea pale pale, namwambia shetani, hauwezi, sina wenu tena. Wanza kwa ile kipande nilikuwa mtu niko naomba, lakini najikuta niko nalota la femme de nuit, niko naona, niko naona usingizi, nafaa usharati usingizi, najiuliza hivi vitu niko natoka wapi? Lakini sauti iko naniita ni ya mwanamke, hebu nanitaka. Ikifika magharibi unasikia nakuita, niko maombi la sole panisha, unasikia sauti inaita. Nasema we shetani. Nikasema kuanzia pale ile siku sipendi kusikia mtu ananiita hii jina, mwende nalo, ni mapepo hiyo. Na wakashtuka wakashangaa, jia nini anakatala hii jina? Na sipendai kusikia. Bale wananitani bale wa zamani, nikimsikia anaita wewe, achana hiyo jina. Juu ya nini? Nilisikia kuko reclamation inaita mwile jina, nikaikemea. Wakati nilikemea na nikakataa ile maalama kwisha. Magonjwa yalikuwa yanafanyikaka kila mwaka mwezi ya 12 ikienea le 25, mimi napaswa nigonje kila mwaka. Niliteseka sana na ile magonjwa itaisha mpaka maexamen ile yetu ya pamoja ishapita, batu walisharudia mafete, walishatoka mafete, examen ishapita. Ndio mimi natoka sasa magonjwa, ndio niko naenda kwa masomo. Nikajikuta no, hii miaka naanza kupitia haina miaka yangu, haina maisha yangu hii. Ifo nivunje ile reclamation. Sikia nikwambie, kama uvunji reclamation utaishi mbutumwa na utaishi magonjwa ila hujui. Nilikalishwa na batu hivi, baba pale, baba yangu mimi pale, batu pale, bashangazi weko pale, bakasema utaenda kumasomo, upende usipende, utaenda kumasomo. Nikamwambia kwenda kumasomo shikatai, kumasomo nitaenda. Sasa kitu kimoya, mtanitunzisha. Oh, wewe ende kwanza kumasomo. Nikamwambia madawa yenu ya kiinchi mimi naikula sana, ya kalanga nilikula, aba bamtembo aba babilulu ni balinicha nitaka yao nichanje. Na tena bakifanya vile, nilianza kumuona mwanamke anakuya na anaenda kupika mwenyewe mfumo alifanya ile kazi, na kesho hawezi kurudia tena.
Amen.
Na nikilamuka na nawaambia sasa, yule mwenyewe ndio dawa hatarudia tena. We, nani alikwambia? Na wataona kweli atampatie makuta, hapa leo makuta. Banapigwa na mwambia siku utarudia hapo. Wewe utarudia. Watu walikuwa wanakimbia vile, lakini watu hawakuwa wanaelewa. Ni reclamation ilikuwa ni kuficha. Lakini nikafika nikajimpose mbele ya boto shaikala pale. Tena ilikuwa ni mteko. Na pita pita magharibi hivi wananiita kuya hapa, boto shaikala. Wakasema rudia kwa masomo, nikamwambia kwa masomo shiendi. Ile siku ya mwisho nilijiona nishalala kwa kitanda, magonjwa ya mwisho. Nishalala kwa kitanda, mimi tena ninasimama mwingine pale naanza kujiangalia. Wakati nilifika mwile kipindi kalipita, nikasema bongo, kwa masomo siendi. Siwezi kwenda nimalize masomo lakini mie nikufe, sitakufa, nitaishi.
Amena.
Nikamwambia kuanzia pale mimi nakataa kwa masomo siendi. Bote wakasema unajimpose kwa watu wakubwa. Nikamwambia ndio najimpose. Mwache nifanye kile Mungu ananiambia, sio kile Mungu anasema. Sikia nikwambie, nilivunja sheria yao.
Amena.
Leo bachawi weko naishi. Ila niliwaambia mwe mnaikala hapa kwa eneo yenu. Nikirudia sitamikuta.
Amen.
Na wengine walikufa. Narudia hivi fulani ashakufa. Fulani mimi huyo mimi naishi.
Amen.
Amen.
Na wengine wanafaa wanaanza faka wananiona, wanaanza kulia. Wewe mtoto unaharibikia hapo, angalia mlozi wake. Mimi naharibikia hapo. Juu mimi naanza kuomba na sauti nje kwa nini inaharibika haribika hata sana, angalia uchawi wake. Mimi naharibika juu niko naomba. Attention na mtu kama uko naomba nakwambia sema uko naharibika. Ule mtu mwangalie bien.
Yes.
Ule ni reclamation. Hapana kumwichikia. Mkatae na umvunje. Mwambie shetani pita nyuma yangu.
Amina.
Yesu alimwambia Petro, hata kama nakula na wewe, naomba na wewe, na kutuma na nguvu ya Mungu natenda ndani. Lakini leo namuona shetani pita nyuma. Usikuwe naachilia mtu anakuzuia kuishi utukufu. Pale utakuwa mtu wa kuteseka. Maandiko ikasema Yuda akaikala, akaenda. Wakati pa kwenda aliacha vitu, aliacha mkaba ya ufalme, akamwachia ule mwanamke, akawa kumulipa tena. Alimwachia bakora ya ufalme, akamwachia, akasema, wewe mwanamke, sina cha kukulipa, kule mimi nenda bantatuma kondoo, na ile kondoo ndio itakuwa kukombola hivi vitu. Yuda akabiacha pale, na wakati alienda, akaenda kurudia kumkuta tena ule mwanamke, balituma kondoo wa kumuona. Ilikuwa ni mteko, shetani alimteka na alikamatika. Tunatekwa, tunakamatika kwa sababu sisi wenyewe kuko vitu vinaturéclamer. Misemo mwaba nakwambia inakukamata ili kukamata. Je, ni kwa sababu uko mwile lien, mwile kamba, ndio kwa maana inakukamata. Sikia nikwambie, shetani pa kukamata mtu anamtafutiaka njia ya kumubambia, lakini leo ile njia itamalizika kwa jina la Yesu. Kama walikuteka hawatakuwa tena na uwezo. Kama walisema juu yako hawatatawala tena. Maandiko nasema kwa sheria ya Israeli, wakati sasa ule mwanamke alikutanishiwa na mimba, eko na mimba. Sasa Yuda akasema, mimi wa Yuda siwezi kuichika mkwe yangu enda wewe mimba, huyu mtu anastahili kuuiwa, anastahili kumuua. Naye mwanamke akasema, ni kweli, mtaniua tu, sina tatizo yoyote, mtaniua tu, lakini mbele ya kuniua naweza kusema asa, ndiyo tunaweza kusema. Basi wakasema bote walikuwa pale, alibabeba akapeleka kwa ndugu yake, na Yakobo alikuwa pale kwa sababu ni baba yake ya Yuda. Wakati walifika pa kuamua maneno, sikia nikwambie, shetani pa kumvunja na kumhukumu, ujiangalia mzuri, ndani mwako hamuna kyake. Kama ndani mwako hamuna kyake, ataanguka mbio. Hata kwa misemo tu, toka wende, atatoka naenda. Hata kwa kikelekele tu atahama. Maandiko nasema mupiga tu mikono vikelekele, Yeriko itavunjika. Mwende mwanze kuimba tu, batu yenu wataanza kupigana wao wenyewe. Balikula kwa njia moya, batarudia kusambalana. Sasa wewe mikono ulishapika, vikelekele ulishapika, wimbo ulishaimba, hakuna kilikuendeka. Ni juu ya nini? Shetani alishaona chake ndani, hawezi kumfukuza. Ataenda je? Ataenda je? Yuda alikuwa mkutenda usherati, lakini alipenda mhukumu. Oh, shetani toka kwa jina la Yesu. Lakini jana alikuwa usherati, shetani aende wapi? Oh, shetani toka kwa jina la Yesu. Atoke wapi? Shetani atoke wapi? Hakuna kule ataenda, kwa sababu ekuna pala naikala. Oh, shetani toka, uko mwivu, uko mwizi, uko mtu mubaya, biko nguvu, shetani akukimbie na aondoke. Kama unaweza kufukuza hapo, tuomba Baba, tunafukuza, atatoka huko. Mama, unajisikiaje? Hata najisikia huru kabisa, sina vile nilikuwa kabisa. Tunasema amen, Bwana asifiwe. Mtoto tu mlango ule anasema wewe utaenda wapi ndugu yangu, twende wote. Anakuingia tena safari inaanza. Unaona baba mtumishi sana nilifika tu kunyumba. Najisikia hali inabadilika. Sina tena vile nilikuwa. Hauna vile ulikuwa je? Alikimbia humu, alisikia moto ya watu wengine anaama. Anakimbia kwanza, aende kujiréfugier. Leo na kuchunga. Huko batu leo nachungwa nje. Huko batu leo nachungwa nje. Batu leo nachungwa nje juu baende batembele kwa mwana hapo. Baliangalia kusema mule ndani tukienda tutaibika. Kubakia kwa nje. Hapa tuko naomba hapa baba pika tunatabiri na kutabiri. Mama umebarikiwa. Amen baba. Shetani pale unasikiliza tu anamtabiri sasa. Okay, hiyo njoma ya yangu ile njoma huwa yangu ile nitakula. Mpaka ile misemo anaweka pale mimi ndio ile nitatumikia. Kile walisema unajikuta ndio kinajifunga. Peko laana, peko hukumu. Yuda alisimama akaanza kumwambia, wewe mwanamke unastahili kufa, haustahili kuishi tena kwa matendo uliyoitenda. Shetani kwa magumu anayokufanyizia. Maandiko inasema ule muovu eko pamoja na wewe, ole wake kwa dunia na bahari. Sikia nikwambie, shetani eko katikati yetu, tumkwepe kwa kuacha vyake vyote, Tumkwepe kwa kukimbia njia yake yote, kwa sababu eko naishi. Sikia nikwambie, hapa tuko tunaomba Baba, tunavunja tunavunja, Baba tunakoma tunakoma, lakini kuko nguo uliachana kwa mfumo na bakikala wanalia chenche churumu chenche, wanakuona. Kisha hapa tunasema mama unabarikiwa kabisa, unasema unabarikiwa kule, leo unakucheka. Sasa angalia huyu mtu anabarikiwa wapi? Tuko naye hapa. Maandiko ikasema naona damu ya Abeli kwa kichwa chako wewe Kaini. Kuko damu iko nazunguluka juu yetu. Tutengeneze maisha ili shetani atukimbie. Tutengeneze maisha ili shetani atukimbie. Usisikie haya ya kutubu, usisikie haya ya kutengeneza, usisikie haya ya kuvunja nguvu ya giza. Lakini kitu unapaswa kuwa nacho, usikie haya ya kutenda maovu, kwa sababu shetani naye atasikia haya kukusogelea. Kama ufanye vile, hatakuwa ni rafiki yako sana. Kuko watu wengine mimi nafurahiaga sana, utamsikia mama mzima, oh papa, mimi nafurahi kama mimi nalota tu vitu vibaya vinafikaka, lakini kilota vitu vizuri havifikaki. Eko serious? Ni nini? Ni reclamation. Uko mlaini hapo beko na kucommunicate tu, haina Mungu aliko nakwambia. Anakwambia tu tunataka kuletea hiki, na wewe unasema tu basi vinafikaka tu, vitafika tu, hata muombe je, vinafikaka tu. Nijue nini? Banakwambia tu, haiko Mungu anakwambia, shetani anakwambia tunataka kuletea ndugu yetu, kuwa tayari kukipokea. Lakini Mungu akileta mambo mazuri, naye shetani anaimeza. Ndio kwa maana maandiko yanasema sikuleta ole kwenu, lakini nilileta usalama. Bwana tubariki tena.
Amen.
Ni kitu tunastahili kuelewa na tunastahili kutambua. Maandiko yanasema wakati ule shetani alikuwa pale, yuko ndani ya mwanamke, yuko anamsikiliza Yuda. Yuda alishapoteza vya ufalme na ajitambui. Kuna mamlaka tulipoteza ya kimungu ndani mwetu, kuna nguvu ya utawala tuliharibu ndani mwetu, lakini leo tutasimama tumhukumu adui yetu. Yeye ndio kuna uwezo, yeye ndio kuna nguvu, yeye ndio kuna kila kitu. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kila kitu tunastahili, Bwana tuwezeshe. Maandiko ikasema wakati alitafuta sasa bauwe yule mwanamke, akasema mimi nataka tu muniambie eko mwenye hivi vitu. Mkiniambia mwenye hivi vitu ndio mwenye hii mimba, mwenye hivi vitu ndio mwenye hii mimba. Yuda alikuwa ni mwanaume, yeye ile siku akaangalia hivi vitu vyake vile aliachaga kwa kahaba ndo vile viko pale. Kama unasoma maandiko ikasema huyu mwanamke eko na haki. Bwana tubariki tena.
Amen.
Huyu mwanamke eko na haki, eko na haki ya kunihukumu mimi. Yeye huyu mwanamke eko na haki, mimi ndio mkosefu. Tunajikuta kuwa watu wasiokuwa na haki kumbele ya pepo. Tunajikuta kuwa watu wasiokuwa na haki kumbele ya ndio pepo. Hawezi kuingia kwa mtu bila kujiuliza. Anajirenseigner kwa mtu. Mungu unasema je juu ya Ayubu? Sasa tuende ingia. Alishajirenseigner. Kama pepo anakuya alijirenseigner. Kama unaona mapepo ingine ikugusaki, ah, mimi vya hivi havinigusaki. Anakuya mjirenseigner akukuta una mkile, anakimbia wake. Memule mwenyewe wewe unastahili kukulokota. Haraka sana. Wanakulokota na wanakutumikia hapo. Na kisha tunaomba tunachoka. Leo ile mabakora kule uliachaka leo utainyang'anya.
Amen.
Kwa sababu hauwezi kubakia mtumwa wa miaka. Tuitikie mimba tuliacha, tuitikie mabakora tuliacha, kwa wafumu vitu tuliachaka, tulikuwa wapagano. Kama tunaamini tunakuwa viumbe vipya.
Amina.
Wakati tulikuwa tuamini, tulikuwa washarati, tulikuwa wamwizi, tulikuwa baongo.
Amen.
Hapa tunaamini tukue bapya na vitu vyote viwe vipya.
Amen. Amen.
Maandiko anasema kitabu cha Wakolosai, anasema hakuna hukumu yoyote. Bwana tubariki tena. Kolosai inasema nini? Tutasoma ili Mungu atuwezeshe tena. Tusio watu bakulia siku yote, ila tuwe watu wa kutafakari pa kuzimishwa kwa mahukumu ile kwa maisha yetu, kwa sababu Bwana alikuja juu ya kuzimisha mahati na mahukumu ilikuwa kwa maisha yetu. Juu ya nini sisi tuko nalia? Wakolosai sura yake ya 2 mstari wake wa 14. Colossiens chapitre 2 verset 14 anasema hivi.
Tunasoma, okay.
Anasema hivi. Mnaweza kusoma papa, kuna shida?
Tunasoma Wakolosai chapitre 2 verset 14. Biblia inasema hivi kwa lugha ya Swahili: akikwisha kuzima hati ile aliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akiondosha na kuifunga kwa msalaba na misumari.
Okay.
Amen.
Amen. Bwana tubariki tena.
Amen.
Asema alikuja kuzimisha mahati na mahukumu ilikuwa juu yetu, akiondoshwa kwa kuishindilia juu ya msalaba na misumari. Kama unashuka Mkenzi, asema akikwisha kuondosha falme na mamlaka, akazionyesha wazi wazi, akizishindilia katika msalaba huu. Basi mtu asiwahukumu nini katika vyakula, vinywaji au kwa sababu ya siku kubwa. Maana pale Yesu alikuya kuzimisha. Kama unafia kusema mimi sina mtumwa, na kweli usio mtumwa. Mimi nitabarikiwa, na kweli utabarikiwa.
Amen.
Amen.
Mimi nitazala, na kweli utazala.
Amen.
Amen.
Mimi nitaishi amani, na kweli utaishi amani.
Amen.
Kwa sababu alikuja kuzimisha.
Amen.
Kikubwa ni kuaminia na kumtegemea, kumwaminia na kumsogelea.
Amen.
Kila mtu atambue ni hukumu gani iko kwa maisha yake. Akiizima itakuwa ni heri sana, kwa sababu mchawi hatakuwa na nguvu. Maandiko yanasema mzuri, kama unasoma Mhubiri anasema bien, sura yake ya 10 mstari wake wa 11, maandiko yanasema, asema ni kia faida gani mchawi akuloge? Mchawi kama anakuloga ulishalumwa na nyoka, asema mchawi hafanyi kitu, kwa sababu kukuua we ni ile sumu ya nyoka. Mchawi anajisifu bure.
Amen.
Voisin wako nilikupika usiku, nilikuvinya, akukuvinya. Ni sumu ya kwenu, ni sumu ya inakutesa kuanzia vizazi. Ndio mule anaprofitia, anaingilia, anakutesea mule na kusema nilimuweza, hakukuweza. Kama ile sumu ya nyoka unaangalia kumsalaba Kalvari inazimika ndani mwako, atakuya atashindwa kuingia mnyumba yako, na akisogea hawezi kukugusa, na akifanya lolote atafanikiwa, kwa sababu wewe hauna ule wa zamani.
Amen.
Umezalika kwa haki sasa, umezalika kwa imani, na uko mtu mpya tena, hauko mtumwa wa zamani.
Amen. Hallelujah.
Sikia nikwambie, siku ya leo ni siku uelewe kuwa Bwana anazimisha kila hati na hukumu ilikuwa kwa maisha yako.
Amen.
Hakuna kile kinabaki, hakuna kile kitasemewa, hakuna kile kitapangiwa, ila uelewe ni wapi uliacha kutumwa, ni wapi uliacha kyako, ni wapi ulifunga mambo yako. Mambo yako mnyumba, kwambia sana watu wa nje, ulishajiua we mwenyewe. Sasa pale leo tuko naombea baba, tunavunja mkumaliza hapa tena, unaenda kubambia nitafuta kusaka na motoka, ndio vile ndio wanaongeza tena tena, tunakuja hapa baba tena mama unapata kazi, amen papa, tena unatoka bali na kulitabiri nitapata kazi, ndio vile wanafunga tena. Kisha wewe maisha yako uko najipana mwenyewe. Sasa wakati ya kupomona tunashindwa pa kuanzia. Leo kuwa mtu wa kuangalia ni wapi pale unafungiwa, ili Bwana kuokoe, na ili Bwana kuache huru, ili Bwana kufanye uwe na amani.
Amen.
Uko bitu masheria maseremoni ulikuwa unafanya, leo itika kuiacha.
Amen.
Ukiiacha tu na Bwana atakupa neema,
Amen.
Amen.
atakupa uzima na atakupa maisha mapya. Hautakuwa ule ugisi ulikuwa, lakini utakuwa wa mbingu, kwa sababu maandiko yanasema ufalme wa mbingu sio kula na kunywa, ila ni haki kwanza na amani na furaha ya Roho Mtakatifu. Vitu vitatu ndio ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu haya ile wanatuonyesha kwa vitabu Unaona mtu ako kani mparadi na tunda, ashapikala pale na pomo itu unakulia hapo. Mbona tunaachana nini? Kama ni unatafuta kunawa, si mimi nitaenda ku plage, mimi naoga, mimi narudia hapa, tunaachana nini na ile wanatosha kwa vitabu. Kila tutachana na ufalme wa mbingu ni amani. Kila tutachana nacho ni furaha na haki yako kuishi. Ndio vitu vinachanisha ufalme wa mbingu. Uko mtu hana chochote lakini yuko na amani, yuko na furaha, yuko na chochote. Lakini wewe unashuka, unalala mnyumba yako siku yote, unalala mkiti. Wewe tunakuona usubuhi hivi macho kwa rouge, tena kwa kidogo sana. Sana ni pombe walitupa, ndio nakuacha na ulema. Kumbe problem haulali. Maandiko ikasema, Daudi akasema, asema orehe yangu inajua mwingi wa machozi inatokaka. Bamili bashaka kubalula na tuma vitu tote tuko mgari ya shamba yake anajua. Na akifika tu mama daseka hapo kalianguka. Anabalula wakati gani? Wakati magumu na ushindi inapita. Ndio maana balula kamoya kamoya. Olea kulala apate vizuri, leo na balula toto vitu. Hukumu. Alikuja kuzimisha mahati na mahukumu. Amini Yesu kwa haki na ukweli. Itika kutubu dhambi yako kwa haki na ukweli, na Bwana atakusimamisha.
Amen.
Bwana abariki maneno yake. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Pigia kwa sauti ya Mungu mkono katika jina la Bwana. Mtumishi wa Mungu anasema vizuri ya kwamba wakati tulikuwa ndani ya dunia tulikuwa tunafanya vitu vya dunia. Niwezekana kuna vitu vile ambavyo tuliweza kuacha. Haleluya.
Amen.
Kunawezekana vitu vile tuliweza kuacha vile ambavyo vingali vinateseswa maisha yetu mpaka leo. Amen, amen.
Amen.
Napenda basi ulipo mtumishi wa Mungu uanze kuwaza ni nini ambayo inawezekana kutoka probleme ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Napenda tokelee profeteswa wa maisha yako kwa hii dakika 5. Amen.
Amen.
Basi napenda uingie ndani ya maombi na kuingia ndani ya maombi kumwambia Bwana ya kwamba leo hii, basi Biblia anasema ya kwamba anasema ukweli itamieka huru. Amen. Anasema mtajua ukweli na ukweli itakuwa nini?
Huru.
Leo tunajua shabaha ya magonjwa yetu. Haleluya.
Amen.
Lakini tunakuwa kitu kimoja hivi kile ulikusaka zamani sana. Funika kwa macho yako mtoto. Funika kwa macho kwanza kuwaza kule ambako tulitoka. Maisha tuliishi ya zamani. Ni wapi kule ulipitiaka? Ni kwasi kani uligusaka? Ni rafiki kani ulikulaka naye? Pengine ni kupitia chako. Biblia inasema haina tena mchakula hata mumaji ile ambao atamilokea tena. Pengine ni mumaji mule ambao alikupatiaka tu kwa wazee wako. Ndio kule uliwaka ile magonjwa mpaka leo kuna complicate. Wadaktari wanasema shia tuone kitu. Wanapima wanachoka. Oh Seigneur Jésus. Wewe uko unatumika kazi bintu aviene. Familia yako beko nalia kila siku na mchana juu ya maisha yako ishinde kuendelea. Basi kumwambia Mungu kwamba hapa sasa mimi narekupere kila kitu kile ambacho ni changu, kile kilibakia ndani ya giza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mungu atukufu. Neno lako linasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Baba, hii wakati Seigneur Jésus, mimi naingia ndani ya kambi ya giza na kurekupere katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu ambacho nilikiacha ndani ya kambi ya giza, leo hii Seigneur Jésus nakirekupere kwa jina la Yesu Kristo. Nakirekupere katika jina la Yesu. Nakirekupere katika jina la Yesu. Narekupere kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Walifanya plan juu ya kusema kesho ni kwenye shida. Oh, Bwana wa tukufu Baba, leo hii Seigneur Jésus, furaha hii inatoka na neno lako, na neno lako ambaye ni uzima wa milele na milele. Acha neno lako onekane kuleta uzima wa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa tukufu. Haleluya, Seigneur Jésus, change kwa jina la Yesu, change kwa maisha, change kwa maisha, change maisha ya watumishi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Naomba uombe protection divine kwa maisha yako.
Ombea watoto yako, ombea mume wako, ombea kazi yako, mwambie Bwana ya kwamba Baba, protege kwa maisha yako. Basi wakati uko hapa, mtumishi wa Mungu, ulishabomola, ulishaharibu mapla ya giza. Sasa napenda Baba kuprotege ndani ya mkono yake, ndio mule mko furaha ya maisha yetu. Baba akuchunge ndani ya mkono yake. Napenda uache maisha yako ndani ya mkono ya Mungu. Baba aprotege kwa familia yako katika jina la Bwana Yesu. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu. Baba, tunakuomba
Ya damu yako.
kwa maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu
Oh,
Tunaomba Baba ulinzi wako Baba, endelea.
unipige Bwana, unipiganie vita Bwana, yangu Mungu unipiganie, Mungu na damu yako damu yako unikinge
kwa neema, protege kwa maisha yako, protege watoto protege Baba, jamaa yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, Seigneur Jésus.
Baba, endelea kulinda hiyo
unifunike damu yako, damu yako
Baba, ndani ya mkono yako ila Yesu ndani ya
Baba, endelea kuwalinda watoto wetu
zingatie damu yako
mkono yako
Tunaomba ulinzi wako kutulinda usiku na
unifiche
katika jina la
mchana.
ulinzi wako mifugo yako ili afya yao, maisha yao,
Endelea kulinda hata watoto wetu Baba.
Yesu.
kichwa chao, mwili wao, maisha yao, Baba,
Hosana, Hosana, Hosana. Tunaomba protection katika jina la Yesu Kristo.
nilinde, nilinde Yesu, unifiche Bwana kadiri ya damu yako Yesu.
Protege kila mmoja wetu katika jina la Yesu.
Maadui wote ambao tunamtaka.
Mungu wa salama. Haleluya. Utasimama hapa utashuhudia ya kwamba sio opération ilifanyika kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Merci Seigneur Jésus.
Amen.
Acha Mungu na wako kuseko. Ujipeleke kwa magharibi ya leo. Amen, amen.
Amen.
Napenda tuingie katika maombi ya vita. Amen, amen.
Amen.
Shika nikwambie, Biblia inatuambia wazi, shika nikwambie, shetani ana uwezo kuliko Mungu ambaye wewe unabeba ndani yako. Haleluya.
Amen.
Balozi ya familia yako leo wanapasha bakungope ya kwamba ndani ya familia kumbe kuna mtu ambaye anabeba Mungu kutuliko sisi. Haleluya.
Amen.
Kumbe magharibi ya leo napenda watumishi wa Mungu tuingie ndani ya hatua ya maombi sana. Shika nikwambie, napenda utembee juu ya mpepo yote ya giza ndani ya jamaa yenu. Haleluya.
Amen.
Mapla yote walitengeneza ndani ya familia yako, mwanze kutembea juu, umwambie Bwana ya kwamba leo nimeangusha pla yote ya shetani. Oh Seigneur Jésus, leo nimesimama kama David mbele ya Goliath, waze kuangusha maisha yote ambayo shetani aliprepare ndani ya familia yako, kwa watoto yako, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Los